Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tayari nimesha.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na moja ya mwanafamilia ambaye naye amekuja hapa hospitali ya Amana kwa ajili ya kuitambua miili ya wapendwa wao ambao walipata ajali siku ya tarehe 16 pale mjini Kariakoo kwenye maporomoko ya ghorofa ambapo walikuwa wakifanya biashara, lakini pia kulikuwa kuna wanunuzi tofauti tofauti. Tuko na mwanafamilia atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia atajitambulisha amekuja kwa ajili ya kutambua mwili wa nani. Habari yako baba?
Asante.
Pole na msiba.
Asante sana.
Shikamoo.
Maraba.
Pengine ujitambulishe unaitwa nani, lakini pia unatokea wapi?
Naitwa Raia Mbembela, natokea Tunduma.
Okay.
Ndio.
Sawa, umekuja kwa ajili ya kutambua miili ya ndugu zako.
Ndio, nimekuja kwa kutambua miili ya watoto wangu ambaye ni Neema Elia Sanga na Bridget Raia Mbembela. Huyu Neema ni mtoto wa kumlea mimi, baba mlezi.
Okay.
Ndio. Huyu Bridget ni mtoto wangu mimi.
Okay. Na kati ya hao wawili ni mwili wa yupi ambaye tayari umeshautambua na umeufahamu?
Ndio. Nimeutambua mwili wa Neema ambaye ni dada mtu na Bridget. Bridget hajapatikana mpaka dakika hii.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Pengine labda siku husika walikuwa wako wapi, labda utuelezee na ilikuwaje, na labda pengine ulipata mawasiliano nao.
Imekuwa ni utamaduni kila asubuhi tumekuwa tukisalimiana, lakini juzi hatukusalimiana asubuhi.
Naam.
Japo niliona status, alikuwa ameingia status kwangu majira ya saa 12:56. Lakini saa 8 nilipata taarifa ya kwamba watoto wako wamepoteza maisha baada ya kupata ajali kwa anguko la ghorofa Kariakoo. Taarifa hiyo ilikuja ghafla na nilikuwa niko mbali.
Okay.
Niliamua kusafiri usiku kucha, nimefika jana jioni hapa. Na leo asubuhi nimeamkia hapa hospitali ya Amana ambapo nimetambua mwili wa Neema na huyu Bridget mwili wake haupo.
Kwa maana mpaka sasa hivi bado haujapatikana.
Mwili wake haujapatikana mpaka sasa.
Pengine labda kipindi ambapo ajali ilipotokea hamkupata nafasi ya kuzungumza kati ya wewe na watoto wako wawili, na ulipopewa taarifa hizo haukufanya juhudi zozote za kuwatafuta labda kwenye mawasiliano?
Nilijitahidi sana kupiga simu zao, hazikupatikana mpaka leo hii, hazijapatikana simu zao.
Okay.
Ndio.
Na wana desturi ya kwenda Kariakoo ama ni wafanyabiashara wa Kariakoo?
Ni wafanyabiashara wa Kariakoo. Ni kila siku wanakwenda Kariakoo.
Okay.
Hata siku za weekend wao huwa wanaenda kufungua duka Kariakoo.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Poleni sana na msiba. Na mpaka sasa hivi baada ya kutambua mwili, taratibu kwa upande wako zimekaaje?
Asante sana. Taratibu si tumejiandaa kupokea mwili, lakini baada ya kumpokea mwili tunasubiri huyu mwingine ambaye hajapatikana mpaka sasa, kwamba pengine akipatikana ndo tutafanya utaratibu sasa, taratibu za kusafirisha kupeleka Tunduma, mtaa wa Majengo B pale Tunduma.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Na pia natamani kufahamu labda kuna juhudi zozote ambazo zimefanyika kwenda eneo la tukio kuulizia labda.
Tangu nimefika jana sijafika Kariakoo eneo la tukio.
Naam.
Nimekuja moja kwa moja hospitalini kama tulivyokuwa tumeambiwa na madaktari kwamba tufike asubuhi ya leo. Kwa hiyo nimeamkia hapa saa 12:20 nilikuwa nipo hapa hospitalini. Mpaka muda huu tunaongea na wewe majira haya bado sijapata nafasi ya kwenda Kariakoo.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kwa huyu Bridget ambaye umekuja kumtambua na Neema, labda wameacha familia, ndugu, jamaa na marafiki?
Wameacha mara hao wote walikuwa bado ni mabinti ambao bado walikuwa hawajaolewa.
Watoto? Hawajaolewa. Okay.
Kwa hiyo Bridget alikuwa ni mdogo, ndo alikuwa anatimiza miaka 19 mwezi wa 9 tarehe 1 mwaka huu, na huyu Neema bado alikuwa hajaolewa.
Naam. Sawa sawa.
Walikuwepo bado ni mabinti ambao wanaishi nyumbani.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa maana hakuna aliyeacha mtoto.
Hakuna aliyeacha mtoto hata mmoja.
Sawa sawa.
Ndio.
Na msiba mpaka sasa hivi uko sehemu gani?
Msiba kwa hapa Dar es Salaam tupo hapa Chang'ombe Tabata, ndio tupo hapo nyumbani.
Ni kwa nani?
Hapo ni nyumbani kwetu.
Okay.
Ndio. Pia Tunduma ni nyumbani.
Nyumbani kwako. Okay.
Kwa hiyo utaka kwenda baada ya taratibu zote za kukabidhiwa miili tutakwenda Tunduma, mtaa wa Majengo B.
Okay. Sawa sawa. Taarifa ya kifo ilivyotoka, ilitoka binti yako amefariki, lakini pia binti yako mlezi naye pia ilitoka amefariki. Hali ilikuwaje kwa mama wa binti yako?
Ndio. Hali ilikuwa mbaya mno.
Hali ilikuwa mbaya, mama alikuwa amepata na mshtuko, alizimia. Kwa hata mwenyewe wakati natoka kule bado mwenyewe hali yangu haikuwa nzuri. Ilibidi watu wanisupport kuja kufika hapa Dar es Salaam. Ndio.
Na nani aliyekufikishia hiyo taarifa kukwambia kuwa binti yako amefariki, lakini pia binti yako mlezi naye pia amefariki?
Nilipigiwa simu.
Okay.
Nilipigwa na simu na watu wafanyabiashara wa Kariakoo. Wakawa wamenipigia simu kwamba bwana, huku binti yako wa binti zako huku wamepoteza maisha.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kupata ile taarifa, kwa kweli sikuweza kufuatilia zaidi, mwenyewe akili ilihama kabisa.
Kwa maana unafahamiana na wafanyabiashara ama nawe ni pia ni mfanyabiashara wa Kariakoo?
Mimi mwenyewe pia ni mfanyabiashara, japo mimi sipo Kariakoo, nafanya biashara maeneo mengine.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Neno moja kwa serikali kutokana na juhudi ambayo wanaifanya sasa hivi ya kuzidi kuokoa watu ambao wengine tunawapata wakiwa wako hai na wengine tunawapata wakiwa tayari wako katika umauti.
Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zote nilizoziona tangu nimefika hapa na kazi zinazofanyika hapa. Kwa kweli waendelee kuwa na moyo huo wa kuweza kuwasaidia wananchi wao.
Sawa sawa.
Ndio.
Baba, nataka nikuulize jambo moja. Kuna michango inaendelea ya kumhusu Neema kama sikosei. Umepata taarifa zozote kwenye hii michango?
Kwa kweli sijafuatilia swala lolote zaidi ya kufuatilia miili hapa mochwari. Mambo mengine hakuna nilichokufuatilia. Nipo hapa tu kwa ajili ya kusikilizia na kufuata taratibu zitakazoendelea sasa hivi na serikali.
Na haufahamu chochote kuhusiana na michango ambayo inaendelea sasa?
Hapana, sijafuatilia chochote.
Okay.
Ndio.
Lakini unasikia hizi taarifa za michango kwa
Yani sijaongea na mtu yeyote zaidi yenu ninyi Mbengo TV na waandishi wa habari wa vyombo vingine.
Okay. Sawa sawa. Lakini kuna taarifa zinazoenea mitandaoni ama naweza nikasema zinazoonekana mitandaoni zikuhusu michango ya Neema ambaye amefariki Kariakoo na ndio binti yako mlezi ambaye umesema umemlea.
Ndio.
Michango imekuwa mingi, watu wanachangisha sana, lakini juhudi za kufika kwa familia sijajua zimefikia wapi, ama labda pengine ukifika nyumbani utafahamu.
Nafikiri kwa yule tuliyemteua leo kwamba atakuwa msemaji wa familia, nadhani atakuwa na majibu zaidi, atatolea taarifa zaidi juu ya hiyo mchango unayoizungumzia hiyo. Kama labda yeye atakuwa amepata taarifa, lakini kwa mimi mpaka dakika hii bado sijapata chochote. Ndio.
Niseme asante sana, pole na msiba.
Asante sana mama. Fika hapa na kazi zinazofanyika hapa, kwa kweli waendelee kuwa na moyo huo wa kuweza kuwasaidia wananchi wao.
Sawa sawa.
Ndio.
Baba, nataka nikuulize jambo moja. Kuna michango inaendelea ya kumhusu Neema kama sikosei. Umepata taarifa zozote kwenye hii michango?
Kwa kweli sijafuatilia swala lolote zaidi ya kufuatilia miili hapa mochwari. Mambo mengine hakuna nilichokufuatilia. Nipo hapa tu kwa ajili ya kusikilizia na kufuata taratibu zitakazoendelea sasa hivi na serikali.
Na haufahamu chochote kuhusiana na michango ambayo inaendelea sasa?
Hapana, sijafuatilia chochote.
Okay.
Ndio.
Lakini unasikia hizi taarifa za michango kwa
Yani sijaongea na mtu yeyote zaidi yenu ninyi Mbengo TV na waandishi wa habari wa vyombo vingine.
Okay. Sawa sawa. Lakini kuna taarifa zinazoenea mitandaoni ama naweza nikasema zinazoonekana mitandaoni.
Ndio.